Diamond anajua Diamond amewahi kufanya kolabo na Rich Mavoko, Harmonize, Rayvanny, Zuchu, Lavalava, lakini hajawahi kusikia kolabo ya Mbosso tu na Diamond. Peke yao wawili wametulia. Kuna nini? Tatizo nini?
Kuna tatizo, changamoto ya kufanya kazi na Diamond. Ni msanii mkubwa, ana influence kubwa sana na fan base yake ni kubwa sana. So unapotaka kufanya naye kitu, mara nyingi lazima mfanye kitu ambacho mna uhakika nacho. Mimi na Diamond tushafanya nyimbo nyingi sana. Huwezi amini mpaka tunafikia juzi. Kasoro jana tu ndo tumeshindwa kuwa studio pamoja. Mpaka tunafikia juzi. Ni studio pamoja tunahangaika kutafuta nyimbo ambayo mimi na yeye iwe nzuri na ipokelewe. Tuna nyimbo nyingi tushazifanya. Lakini bado lile ananado, unajua kwamba tutafute ila ngoma ila ngoma zipo tayari tumefanya.
Ipi iende?
And I hope siku ambayo nitakuja kutoa wimbo na Diamond inaweza kawa ni siku yangu kubwa sana kwenye maisha yangu ya muziki, kwa sababu nishawahi kufanya naye wimbo mara kwanza mwaka 2012 huko. Nilikuwa mkubwa na naye lakini hakufanikiwaga kutoka kabisa. Kipindi nilikuwa bado mdogo sana. So na chemistry naye tangu zamani hadi sasa hivi amekuwa bosi wangu, nilikuwa shabiki yake, nikawa sehemu ya watu wanaowafahamu, tukawa wafanya kazi. Sasa hivi tena tumekuwa mtu na msanii wake. So ni ndoto yangu, na siku hadi nilikuwa namwambia nani, sijui kwa siku sasa sijui Zuchu nilikuwa namtania. Naambia dada nikimaliza nyimbo na Biggie inabidi hata nikafungua hata champagne jamani.
Hongera sana. Tumemaliza sio?
Bwana, tumemaliza.
Asante sana.
Ingawa hili pia la kuficha mahusiano limeuliziwa sana.
Anaficha mahusiano.
Kwa muda sasa.
Nani?
Basi waweke wazi vijana.
Aanike kidogo.
Kama yupo single au double.
Yuko single, kuna mabinti pia wanaomba. Kama wanaweza
Usionyime watu nafasi.
Eh.
Miao.
Akiweka wazi itawasaidia.
Tuzungumze naye Chemba.
Akiwazi kidogo aseme
Wanasema, unasikia Kitenge? Anasema wakiweka wazi itawasaidia wao kujua wamjumuishe kwenye maombi au wamtoe kwa sababu
kuwapa moyo.
Mimi nafikiri wanijumuishe kwenye maombi.
tayari
Maana yake yupo single, jumuisha kwenye maombi.
yupo single, yupo single, yuko single.
Yuko single.
Kwa hiyo
Mbosso,
Wanijumuishe kwenye maombi.
wamjumuishe kwenye maombi basi.
Karibu sana bwana.
hongera sana, tukutane tarehe 30.
Januari 30.
Good morning. Habari za asubuhi.